Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislam, tunaendelea na Madrasatu As-Siyam, chuo cha funga. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala itakuwa ni somo letu la pili ambalo litazungumza kuhusu maana asiyam, nini maana ya funga. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislam, asiyam ni neno la Kiarabu lenye maana au kitendo chake kinatokana sama, alifunga, yasumu, anafunga, sum, funga. Siyam ndiyo masdar, yani ndiyo funga. Kwa hivyo herufi zake za asli katika swala zima la sarfu ni harufu tatu, sadi na wau na mimu. Kwa hivyo hiyo inakuwa saum, funga. Ndugu zangu Waislam, neno hili ukilichambua vizuri katika lugha ya Kiarabu, saum lina maana nyingi. Maana ya kwanza ni kujizuia na kitu ukakiacha, ukakipotelea mbali, ima kukinyamazia, yani kunyamaza, ukanyamaza kimya. Na hii ni uthibitisho kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Maryam aya 26 aliposema Sayyidat Maryam radhiyallahu anha aliposema nadhartu inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima liyawma insiya, hakika yangu mimi nimeweka nadhiri kwa Rahman, yani kwa Allah, kuwa sitoongea. Kwa hiyo sauman kaeka nadhiri kwamba yeye yani ameweka nadhiri ya kufunga, kwa maana kwamba hatozungumza, amejizuia na kuzungumza. Hiyo ndio maana ya kwanza. Maana ya pili ni kutulia na kusimama kitu fulani chochote kile. Kwa mfano unaweza ukasema samat arrihu, yani upepo umetulia kimya, umenyamaza. Au unaweza kusema sama alfarasu, farasi ametulia, yani amestopu bila kuendelea na safari zake. Hizi ndugu zangu ndiyo maana ya funga kilugha, yani saum ina maana kunyamaza, kujizuia au kusimama. Ama neno hilo kwa upande wa kisheria, yani kiistilaha, maana yake ni kujizuia kila kinachofuturisha tangu kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua lote, pamoja na kutiania tangu usiku. Hiyo ndio maana ya funga kisheria. Kujizuia na vinavyofuturisha amekusudia hapa, yani kila vinavyoharibu funga yako. Kwa mfano maasi yoyote, kunywa au kula kwa maksudi, kuingiza kitu katika tundu zenye kufikisha mpaka ndani, kufanya tendo la ndoa na mengineyo. Unapaswa kujizuia tangu adhana ya pili haijaadhiniwa mpaka jua lizame lote usiku. Hapo tena yafaa kula na kunywa na mengineyo. Kutiania tangu usiku, ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, ni sharti katika masharti ya funga iliyokuwa sahihi. Bila ya kutiania itakuwa funga yako ni batil. Kwa ufupi, wapenzi wa Kiislamu, funga imekuja ili itufunze uchamungu na kutupa afya na kuacha maasi na maovu na kula na kunywa hata tendo lako la halali. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio maana funga, kujizuia, kuacha, kunyamaza, kustopu. Ni muhimu kwamba neno hili ni pana, lakini lenye kuelezea ubainisho wa wazi wa kujizuia.
Ikiwa ni kula, kunyamaza na mengineyo. Wallahu a'lamu wa ahkamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.